Ni mara ngapi wakati wa tendo la ndoa umekuwa ukimaliza mapema? Ni mara ngapi umeumiza hisia za mwenzako kwa kushindwa kumpa anachostahili ili afike sawa na unavyofika wewe? Unajua, kila mwanaume anatamani awe na uwezo wa kusimama kwenye gemu, kwenye tendo la ndoa hata kwa muda wa lisaa zima, akigongelea msumari wa utamu ili apate ile kitu inaitwa heshima ya ndoa kutoka kwa mwanamke. Lakini inakuwa tofauti na matarajio ya wanaume wengi. Anajikuta anapoanza tu kufanya tendo la ndoa na anamaliza hapo hapo hata kabla hajafika mbali. Inaweza kuwa ni dakika 1, dakika 2 au dakika 3. Kitu ambacho kimekuwa kikiwaboa sio wanawake peke yake, bali hata wanaume wenyewe. Unajua, wengi wanapenda wadumu kwenye tendo la ndoa kwa muda mrefu ili ipatikane ile raha ambayo kila mmoja anaitaka kwa mwenzake. Lakini inapotokea mmoja kufika kileleni mapema, hii inaumiza hisia za wote wawili, sio kwa mwanaume wala sio kwa mwanamke. Naomba nikupe njia tatu kubwa nazotumia hata mimi binafsi na zinanisaidia sana kumfikisha partner wangu na anaridhika kabisa wakati wa tendo hilo. Tafadhali nisikilize kwa makini na fuata hatua hizi tatu muhimu kama namna ambavyo ninazieleza hapa, na tafadhali hakikisha unazipanga hivi hivi kama namna ambavyo unazifundisha mpaka unapomaliza mchezo wako. Isije kuwa ya kwanza ukapeleka kuwa ya mwisho na ya mwisho ukapeleka kuwa ya kwanza, utakuwa umefanya makosa makubwa mno. Njia ya kwanza kabisa, unapoingia uwanjani na mkeo anaweza kuwa ni mchumba wako, ondoa kile kitu kinaitwa shauku, kule kupania hiyo chuchu, kwamba unajikuta pasipo kujijua inakujaga namna mtu ambaye anajisemea leo nitamfanya mpaka shangae. Mwingine anapania kama vile akichelewa tu kuingiza, basi anaona kama vile mwanamke atagairisha hiyo mambo, alafu atamwambia basi sitaki tena. Kitu ambacho kimekuwa kikiwatesa watu wengi pia ni hichi kile kitu cha kupania. Unakuta mtu ana paniki, unakuta mtu anawaza tu hiyo kitu, anakimbilia kuanzia pale, kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu wengi kushindwa kuzimudu, kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu wengi kushindwa kuzicontrol hisia zao. Na kitendo hichi cha kupania, kitendo cha kushauku ni kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu wengi wafike mapema. Huwezi kuamini. Ni makosa makubwa kuivamia ile kitu ya mwanamke kwa usongo, alafu kwa nguvu, alafu unakuwa na shauku na umeipania. Ondoa hivi vitu na nina uhakika kabisa hautajikojoza mapema, badala yake utamfikisha mwenza wako pale ambako amekuwa akihitaji kutoka kwako. Njia ya pili ya kufanya ili usifike kileleni mapema kwa wewe mwanaume ni kufanya testing. Nikisema testing, maana yake ni kule kuonjaonja. Unaingiza kichwa cha mzee wako na kutoa, unachomeka na kuchomoa. Wakati mwingine unaitoa na unaipigiza pigiza pale juu ya kiharage cha mwanamke hata kwa muda wa sekunde kadha, ili kuondoa ile paniki ya mzee wako. Rudisha mashine yako ndani, lakini unaporudisha ndani, tafadhali ingiza kichwa cha mashine peke yake na unakitoa, unaingiza na kutoa. Fanya hivi kwa dakika moja tu na usizidishe. Baada ya hapo sasa ingiza nusu ya mashine yako na endelea taratibu kurudia mtindo ule ule wa kuonjaonja na kutoa. Unaingiza kichwa na kutoa, then unarudia tena kuingiza nusu ya mashine yako na kuitoa, unarudia tena kichwa na kutoa. Unafanya hivi mpaka unapoona umeipata control nzima ya hisia zako, na baadaye unaendelea na kuchomeka mashine nzima. Hii ni hatua ya pili ambayo mimi ninaamini binafsi kwamba endapo utazingatia, endapo utafuata kama namna ambavyo nakwambia, itakuwa ni historia kwako katika maisha yako na utabadilika, utachange namna ambayo umekuwa ukipata aibu kutoka kwa mpenzi wako. Fuata hatua hii ya kwanza na hii ya pili itakusaidia sana.
Ukipata nafasi, basi kumbuka kujiunga na mafunzo yangu maalum ya mapenzi na ndoa kupitia WhatsApp kwa video maalum ambazo huwa ninazituma kwa mtu mmoja mmoja bila kuwa na magrupu. Namba zangu za WhatsApp nitazitoa mwishoni mwa video hii. Njia ya tatu, tafadhali hakikisha unatoa pumzi ndefu wakati kufanya tendo la ndoa. Kijana unanisikiliza hapa, jitahidi sana kutoa pumzi, breathing, hema kwa mtindo wa kupuliza pumzi zako kama namna ambavyo unavyopuliza moshi wa sigara, na usiache kutoa miguno ya haja ili usaidie hizo pumzi zako. Mwanamke unajua anaweza akahisi kwamba unachoka. Sasa ili mwanamke asihisi kwamba unachoka, uwe na tabia ya kutoa miguno au sauti fulani za kiume ili kumsaidia mwanamke asizisikie hizo pumzi zako. Jitahidi kufanya hivi mara nyingi, kutoa pumzi ndefu ili kuhakikisha unaipata furaha ya utamu wa ndoa, na hii ni njia bora ambayo ukijaribu leo kwa kuhema hivi utashangaa namna ambavyo unazifukuza hisia zako zile za kukupelekea kufika mapema, namna ambavyo utakuwa unazitimua nyege zako kwenda mbali na kurudi ndani na kuzificha kwa muda mrefu, kitu ambacho kitakusaidia usifike kileleni mapema. Kama nimekusaidia kwa namna moja ama nyingine, tafadhali subscribe chaneli hii ya Dr. Elan TZ. Kumbuka kubonyeza na alama ya kengele ili upate kila video ambayo nitaweka hapa kila baada ya siku 3, ili usipitwe na tekniki hata moja, ili kulinda mahusiano yako. Share video hii kwa marafiki unaowapenda kwenye WhatsApp, magrupu mbalimbali, Facebook, Instagram na sehemu kadhalika. Share link ya video hii kwa marafiki unaowapenda ili tuwasaidie kama namna ambavyo nimekusaidia kwa siku ya leo.